Kama njia moja ya kuweka mikakati ya kuboresha mabadiliko ya tabia nchi ambayo imeendelea kusababisha makali ya njaa na kunyauka kwa mito pamoja na kupotea kwa mvua, benki ya KCB humu nchini imeweka mkataba na muungano wa viongozi wa kibiashara barani Afrika ABLC. Kwenye makubaliano hayo, washirika hao wameafikiana kuchukua hatua muhimu ili kufikia malengo ya mkataba wa Paris, kuunga mkono mabadiliko ya kuboresha Afrika ili kujenga bara linalostawi na lenye uchumi dhabiti, lenye mazingira bora na pia lenye fursa za kuwakuza vijana.
Since becoming a founding signatory member in
Mkataba huo uliafikiwa kati ya mkurugenzi mkuu mtendaji wa KCB Paul Russo pamoja na Peter Ndegwa wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom wakati wa uzinduzi wa ripoti ya uendelevu ya mwaka 2022 ya Safaricom, ambayo pia ni kampuni ambayo ni mwanachama wa muungano huo wa ABLC.
To keep our carbon footprint within the 10% reducing trajectory. And we do make our commitment on net zero by 2050, pushing on the famous 2030 target at the moment. But most importantly for us as a bank is to screen credit facilities for environmental and social risk. I think Ambassador didn't mention, picked out Nairobi River, picked out Thika. And I think as bankers, if we don't lend responsibly, if we don't cut out that pollution, if we don't screen our facilities to make sure that we are not adding more damage, then we will be doing a lot of disfavor to this country. So we want to ring fence, review everything going back, but make sure we have standards going forward. And therefore, we have actually assessed 336 billion in the last 2 years. And you also know the central bank guidelines on climate-related financial risk management procedures were out, and therefore we are also bound by those guidelines. And actually we must commend the regulator for going out of the way to make sure these guidelines